Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma baad, hapa masala, kuna suala liliulizwa jana nilisahau kulijibu, nalo ni kuhusu ni sababu gani mtu huruhusiwa kula katika mwezi wa Ramadhani. Ni maradhi ambayo kwamba maradhi kama yale ya shuku maahu siyam, huwa ni uzito kufunga, na hutegemewa katika maelezo ya maradhi daktari tabibun hadhiqun mahirun mu'tamanun, daktari hodari ambaye aaminika katika maradhi kama hayo, yani daktari ambaye kwamba aaminika na ni hodari kwa maradhi kama yale, na aaminika katika masala ya saumu, ajua umuhimu wa saumu. Sio daktari yeye hajui umuhimu wa saumu ni nini, yeye basi akwambia tu kwamba wewe usifunge. Na mara nyingi sisi twakosea katika mambo ya maradhi kitu kimoja, kusema kwamba daktari ameniambia nile dawa. Saa ingine daktari akwambia ule dawa, lakini daktari mwenyewe hujamuelezea kwamba mimi sifai kula mtana. Pengine ukimuelezea atakwambia basi kula usiku. Kwa hiyo saa ingine tusihukumu kusema kwamba daktari ameniambia mimi nisifunge. Daktari hajakwambia usifunge, daktari amekwambia kula dawa mara tatu kwa siku. Sasa wewe umueleze yule daktari, sisi kuna na kufunga. Sasa ukimuelezea sisi kuna kufunga, akakwambia maradhi haya ni hatari, ukifunga yaweza kukusababishia ima kupoteza kiungo au kuzidisha maradhi au kutumbua maradhi mengine au kuchelewa kupoa au kukosa maisha. Hapo tutamwambia maradhi kama yale, mathalan kuna aina za sukari, wenye sukari huwa hawafai kufunga. Kuna aina za presha, wenye presha hawafai kufunga. Kuna aina za alsa, wenye alsa hawafai kufunga. Sasa ni mpaka ule daktari, sio daktari mwenyewe hajui masala ya saumu, wewe tu. Au siku moja umefunga, mimi nikifunga huwa taabani. Siku moja pangine funga mara mbili mara tatu, umeona kwamba kila ukifunga kusababishia kuzidi maradhi au kuzuka maradhi mengine au kukosa hali, yani ukawa taabani, tutakwambia pale sasa, wala tulqu biaidikum ila tahluka. Kadhalika uzee, utu uzima, sheikhun harim, mtu mzima manake hawezi tena masala ya kufunga. Sio mtu mzima aweza kufanya kila kitu, lakini kufunga nitendekeza tu, mimi nishakuwa mtu mzima. Ajue, wajua hunifungii mimi wala humfungii mwingine, wajifungia wewe. Kwa hiyo ukidanganya, sisi hatutakwambia wewe sema mimi siwezi, shauri yako, utakwenda kupambana na Mungu, kwa sababu Mungu atakuchallenge, atakuelezea. Umehakikisha ni kweli daktari amekwambia mathalan wewe sasa ni mtu mzima hufai kufunga, naenda kamuulize na mwingine, ati mimi nikifunga itakuwa kadhaa, naenda muulize na mwingine, naenda muulize na mwingine, au ulizia wenye experience ambao ni mahodari katika shughuli kama ile, watakuelezea vipi. Kwa hiyo usiwe mwepesi wa kudharau kufunga. Kwa hiyo sababu ambazo kwamba ima ni ugonjwa au ni utu uzima au ni safari. Safari ambayo kwamba ni mzito, safari kama ile kufunga. Je, bora ni kufunga kwenye safari? Mimi naweza mathalan za kusafiri hapa kwenda Dubai, naruhusiwa kula ikiwa nitaondoka kabla alfajiri. Lakini kwa nini nikasema kabla alfajiri? Kwa sababu alfajiri ikiniingilia na mimi niko Mombasa, bado mimi si msafiri, mimi niko mjini hapa. Kwa hiyo nitafunga. Nikiingia safarini ikinithakilisha ile safari, madamu nimeanza kufunga sifai kula mpaka inithakilisha ile safari ndio nitaweza kula. Msafiri ni yule ambaye ameondoka kwao kabla ya alfajiri. Sasa je, bora ni kufunga safarini au bora ni kula? Ikiwa waweza kufunga, bora ufunge. Huwezi, manake kwa nini ni bora? Libaraati dhimma, kwa sababu ukila bado utadaiwa. Wajua, ingekuwa raha kwamba ukiwa safarini wafaa kula na hufai kulipa, ingekuwa raha. Lakini la, Wewe kula, lakini ujue kuna na kulipa baadaye. Suala la pili lililoulizwa hapa ni nini nikaha ya siri? Na je, yafaa mtu kuoa mke wa pili na watatu na wanne ndoa ya siri? Hili suala tumewahi kulijibu, lakini twalijibu tena. Jamanini, hakuna nikaha ya siri na isokuwa ya siri. Ni sisi wenyewe kisharia hakuna nikaha hii ni ya siri na hii ni si ya siri, kwa sababu nikaha zote sharti yake ni zile zile, la nikaha illa biwali wa shahidai adlin. Haifai, haiswihi ndoa ila kwa wali mwenye kumuozesha yule msichana au yule mwanamke aolewao na mashahidi wawili. Maadamu kutapatikana mwenye kuozesha, maadamu kutapatikana mashahidi wawili, hiyo nikaha imeswihi. Sawa ifungwe juu ya Alkaaba, sawa ifungwe ndani ya Alkaaba, hiyo kisharia ni sawa sawa, haina tofauti ikifungwa juu ya jabali la Arafa siku ya Arafa, na haina tofauti. Sisi tutaita ile imefungwa mbele za watu wote, hii imefungwa kwenye watu mashahidi wawili na mwenye kuozesha. Mathalan, mtu atakumuoa binti yangu, akaja yeye bwana harusi, kukawa na mashahidi wawili, tumekuwa watu wangapi? Watu wanne, ndoa imeswihi. Sasa sisi twaita ile ndoa ya siri, lakini maksudiwa ya Waswahili kusema ndoa ya siri ni uowe kuwa mke wako asijue kuwa wewe umeoa, na hii haina tatizo. Na hii sababu nyingi wanaosababisha ni wao wenyewe wanawake, kwa kuwa mume akioa dhahiri shahiri aona kama amemdharau, amemnyanyasa, amemuonesha. Sasa pengine mume hataki kumvunda, hataki kumuumiza mkewe, hataki kuleta matatizo, akaona afadhali tuoane kwa siri. Hasa lengo ni ustirike. Ni wangapi leo mistaki ndoa ya siri, mtu akataka kunioa na nioe waziwazi, meketi mpaka amekufa kwake. Na ni wangapi leo wameolewa ndoa za siri, wamepita miaka 30 na miaka 40, yeye ni siri. Na wengine huwa si siri, lakini ni uwerevu na uwekevu na uhodari wa yule mke. Mke huwa anajua kwa mume wake ameoa, lakini maadamu hajanambia na mimi simwambii, kwa sababu nikimwambia itabidi imeshajulikana kugawanywe siku. Nisipomwambia yeye ajifanya, si yeye ajifanya mimi sijui, na mimi nitajifanya sijui, mwache aje alale hapa kila siku. Huyu mwanamke mjanja, huyu mwanamke hodari, huyu mwanamke mwenye akili. Lakini ule nasikia umeoa, nasikia una mwingine siku hizi, haya naye mwingine. Mawili, ima ustahamili kugawanywa siku au pige nduru watwe khalas. Na watele walowatwa wazuri kushinda wewe, mahodari kushinda wewe, wana senti kushinda wewe, wana nasaba kushinda wewe, wana walitoka kule. Kuna wanawake walikuwa wameolewa kwa lugha yao mke wa kwanza, ule mume akaoa mke wa pili, akapiga nduru, akasitaki shirika mimi, akawatwa. Sasa uko tayari hata aolewe mke wa nne. Teza na Mungu nyinyi? Mungu hatezewi. Kwa hiyo umepata nafasi kuolewa kwa siri, madamu ni ndoa kwa namna ya sharia, kubali. Bora uwe mke wa siri kuliko kuwa si mke kabisa. Bora uwe mke wa pili kuliko usiwe mke kabisa. Bora uwe mke wa tatu kuliko usiwe mke kabisa. Bora uwe mke wa nne kuliko usiwe mke kabisa. Kwa nini? Kwa sababu lau watajua thawabu wazipatazo yule alioolewa, hata kama mume uko Amerika, mke uko Kenya, kuwa tu uko ndani ya ndoa, kila ibada ifanyao ni thawabu, kila sadaka ifanyao thawabu yake ni plus. Yani kheri yoyote ukiifanya wapata plus. Hizi tahajudi ukiziswali na wewe umeolewa ni tofauti. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema rakaata min mutaahilin, rakaa mbili kwa alooa, khairun min 70 raka, ni zina thawabu nyingi kushinda rakaa 70 za ambaye hajaoa. Rakaa mbili kwa aloolewa, tahajudi mbili tu kwa aloolewa ni bora kuliko tahajudi 70. Wewe swali 70, mwendani wako akipiga mbili tu amekushinda. Angalia ni faida ngapi? Sadaka ni hivyo hivyo kwa 70. Kila kitu ufanyacho kwa mara 70, umra umra 70, hija hija 70. Ni faida kwako wewe. Hapa suala ameuliza, ataka kujua sababu ya kuteremka alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabira. Hapa tumeambiwa kwamba dhakara Ibnu Abi Hatim an Abi Buraidata anna surata takathuri nazalat fi qabilataini min al-ansar, Banu Haritha wa Banu Harth.
Makabila mawili haya iliteremka kuelezea haya makabila mawili, na likuwa katika kila kabila katika haya makabila mawili taftakhiru bima ladaiha min al-ansabi wal auladi wal amwal, wapenda kujiproud, kujifakhirisha na kujigamba na kujizatiti kwa kile walionacho. Sisi ni kadhaa, sisi tuna mali sana, sisi ni matajiri sana, sisi serikali iko chini yetu, sisi kadhaa, sisi tuna watoto wengi, sisi tuna mali mingi, sisi tuna nasaba bora zaidi. Mmoja wao akifanya jambo na wale wa pili hupenda kufanya lile lile. Kwa maana lao hawa wakanunua kitu na hawa wataka wanunue kama kile kile, hawa wakiweka mashindano ya kitu na hawa wataka waweke, hawa wakifanya harusi kubwa na hawa wataka kufanya kubwa zaidi, mpaka ikawafikia hadi wende mpaka kwenye makaburi wakaifakhirisha, angalia makaburi yetu ni haya, si kama yenu. Na wale wengine wakaja pia wakawambia, na sisi angalieni makaburi yetu namna tunavyo, yalivyokuwa mingi, yalivyokuwa mazuri, yalivyokuwa. Aya ndio ikaja ikasema alhaakumu takathur, imewapumbaza nyinyi kuifakhirisha kuwa na wingi wa mali, wa nasaba, wa vijana, hata zurtumul makabir. Manake jambo limewafikia ubaya mpaka mkaenda mkaifakhirisha na makaburi, au kwa tafsiri nyingine mukasahau kwamba kuifakhirisha mtu kwa mali njema, nyinyi mkajifakhirisha kwa mali, mali yale hayawakurubishi kwa Mwenyezi Mungu, kwa nasaba, nasaba ile hayawanufaishi chochote kwa Mungu, kwa watoto, watoto wale hawana mema yoyote wayafanyayo, mpaka mkafa, mpaka mkawa nyinyi wenye kwenda kuzikwa. Wengine watuambia riwaya nyingine imekuja kwamba Abdullah bin Abbas radhiallahu anhuma asema imeteremka katika Bani Abdi Manaf, katika kabila la Makureish, na Bani Sahm min kabilati, pia katika makabila ya Bani Quraish, ni kabila la Kikureishi. Lilikuwa kila mmoja, yani kabila la Abdu Manafi na kabila la Bani Saham walikifakhirisha namna hiyo hiyo mali na kujiangalia wao wenyewe, sisi mbora kushinda sisi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaiteremsha hii aya Suratu Takathur ambayo imeanza kwa Alhakum, na baadhi ya maswahaba walikiita hii sura kwa Suratul Maqbara, Suratul Maqbara, yani sura ya kuelezea makbara. Suala jingine hapa lililoulizwa ni nini maana ya jihadi na jihadi kwa sampuli ngapi? Jihadi maana yake ni minal mujahada, yani kujitolea au kujipinda au kujitahidi. Na hakika ya jihadi ni kupambana yani na nafsi. Kuna jihadu nafsi, jihadu mali, jihadi dua, jihadu tawjih, jihadu irshad. Yani kuna jihadi kupigana na nafsi, na hii ndio jihadi kubwa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliporudi katika vita vya Tabuki aliwaambia maswahaba, rajana min aljihadi al-asghari ila aljihadi al-akbari. Na vajulikana katika tarehe kwamba vita vya Tabuki vilikuwa ni vita vikali sana, Waislamu walipambana kwa ukali sana, na ilikuwa ni wakati wa joto kali sana, ndio mpaka kukateremka ile Suratul Anfali, mpaka ikataja habari ya munafiqina ya'tadhiruna ilaika. Baadhi ya wanafiki wakaja kuomba ruhusa kwamba hawawezi, hawana sijui hichi, hawana hichi. Mtume swalla sallam aliporudi anambia, tumerudi kwenye jihadi ndogo, twenda kwenye jihadi kubwa. Maswahaba wakashtuka, ni jihadi gani? Akamwambia jihadu nafsi, ni jihadi ya kupambana na nafsi. Na hii ndio jihadi kubwa sana, mtu kupigana na nafsi yake, kwa sababu nafsi ina challenges ambazo kwamba ya kuvutia siku zote ufanye mabaya. Kuna na jihadi almal, na ndio utaona katika hadithi sana zikija au aya, yujahiduna fi sabilillahi biamwalihim wa anfusihim. Sengine hutangulizwa mali, sengine katangulizwa nafsi, sengine bianfusihim wa amwalihim. Jahidul mushrikina biamwalikum wa anfusikum.
Ikitangulizwa mali ni kwamba mara nyingi mtu uko tayari yeye afe, lakini mali yake asimalizike. Kwamba kutoa ni uzito kuliko kutoka wewe. Ni rahisi mtu pengine kuambia twendeni, lakini kuambia tukueni na hichi, tukueni na hichi, a. Kuna na watu kama alivyonena Mtume swalla sallam, illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi wa lam yarji min dhalika bishay, mtu alotoka mali yake yote akayatoa kwa ajili ya jihadi na nafsi yake, kisha asirudi yeye, auawe na mali yatumike. Huyu ndo mtu ambaye kwamba amejitolea katika Uislamu kwa jambo ambalo kwamba haliyapatikana mfano wake. Sasa jihadi maana yake ni kujitolea nafsi yako katika kuunusuru Uislamu, katika kuutangaza, sio katika kupigana. Ikitaka kule katika kuutangaza watokee wenye kukupinga usitangaze, kukukataza usiueleze Uislamu, hapo ndio huwa kuna jihadi, kupambana sasa, ima kwa silaha au kwa mikono au kwa kitu chochote. Lakini asli ya jihadi ni kwenda kutangaza Uislamu kwa wasokuwa Waislamu, yani kwenda kuwaelezea kwa njia iliyokuwa nzuri, kwa njia ambayo bila kuwalazimisha. Wamekubali haya, hawakukubali tuwawate. Kadhalika kuna jihadi at-tawiya, at-tawjih, kuelekezana katika mazuri, pia ni jihadi hii. Waislamu wangapi leo hawatendi mazuri, hawafanyi mazuri, hawaperform vizuri katika Uislamu wao? Sasa itaka jihadu tawjih wal irshad, kuelekezana na kuongozana katika njia njema. Kuna jihadi pia al-i'anatu ala alkhair, kusaidiana katika njia za khairi. Watu hawana mahala pa kuswali alfajiri, ukaweka mkasaidiana, mkatengeza kama ni musalla, mkatoa kama ni chumba. Kwa hiyo jihadi ziko aina nyingi sana, lakini zote zarudia makusudio yake ni namna gani tutakwenda tutaweza kuitangaza dini ya Mwenyezi Mungu kama alivyotuambia Mwenyezi Mungu, wajahidu fillahi, jitahidini, yani jipindeni katika kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, haka jihadi, haki ya kujitahidi. Umefahamu? Jihadu nafsi mwanzo ni namna gani utaijua dini yako, utajua maamrisho ni yapi na namna gani utajua makatazo ni yapi. Kadhalika jihadu nafsi ni katika kutangaza ile dini, adawatu ila Allah. We mwanzo uifundishe ile dini kisha uitangaze na kutabikisha hukumu zake na mafundisho yake. Na wanazuoni wana taarifa nyingi, yani ni kujitolea uwezo wako katika kuitumikia dini ya Mwenyezi Mungu kisawa sawa. Naam, hapa tumemaliza haya masala. Swala huyo auliza katika mambo yenye kubatilisha swala ni thalathu harakatin mutawaliyatin, ni kufanya haraka tatu hali ya kufuatana. Yani kufuatana maana yake ni vipi? Mathalan mimi naswali, niinue mkono, nijikune, nijikune, alafu ona mwanzo nimejikuna hapa, kisha nikajikuna hapa, kisha nikajikuna hapa. Hizi haraka tatu zimefuatana, huambiwa zabatilisha swala. Sawa? Sasa auliza, je, wale watakao kuharikisha kidole hivi? Naam, poleni kwa haya maelezo nitakao kuelezea. Kuna haraka hazibatilishi swala, ni haraka lakini hazibatilishi. Moja ni kidole. Mtu hata kuwa mimi nimekaa tahiyatu, mimi nimesimama tu, nimesimama ikawa nafanya hivi. Kwenye kusimama si nimefunga mkono, nikawa nafanya kidole namna hii, haibatilishi swala. Kwa hiyo mimi naweza mathalan nawashwa kitwa nikainua mkono hivi, kisha nikawa najikuna na vidole vote hivi, lakini mkono umetulia, ni vidole tu hivi, vidole vote haraka nga 1 2 3 4 5 6, haibatilishi. Vidole havibatilishi swala hivi, haraka za vidole. Kadhalika katika haraka ambazo hazibatilishi vidole ni midomo, haibatilishi. Kadhalika mato, ukafanya hivi saa zote, haibatilishi swala. Kadhalika tumbo, kuna watu waweza kutingisha tumbo, Na ya nne, tupu. Mtu aswali, simamisha tupu, akiilaza haina neno. Amefanya vipi? La, ndo nikasema poleni, lakini haibatilishi swala. Lakini wewe na wewe ulikuwa vipi mpaka ndani ya swala kufanya mambo hayo? Nasallallahu salamata wal afia. Sasa kule kuharakisha kidole haibatilishi swala. Na kubwa zaidi, iko hadithi sahihi kwa Mtume swalla sallam aliharakisha. Sema tofauti, wametofautiana wanazuoni, je, wapeleka juu chini au kulia kushoto? Hapo ndo wametofautiana. Kadhalika ile tahariki yaja wakati gani? Ni wakati wa dua au ni wakati wa kila ukisoma ile tahiyatu? Hapo ndipo tofauti, na wengi hawaelewi ni wakati gani na ni kulia au ni kushoto. Wao wameona tu mtu ufanya na wao ukafanya, lakini afanyao haibatilishi swala. Anyoshao sisi kwetu utanyosha bila kuharakisha. Na hadithi ya kuwa Mtume swalla sallam aliinua kidole wala yuharika iko na hadithi Mtume faharakahu, akakiharakisha. Sasa tu watafautiana, wengine mashallah spidi yao nyingi, wengine kidogo kidogo, taratibu taratibu, lakini alhasil haibatilishi swala na ni sunna imethubutu kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Swala la pili asema mtu hakufunga Ramadhani hana sababu yoyote, nini hukumu yake? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema dhambani, dhambi mbili, lam ara mithlahuma abada, sijaona mfano wa dhambi hizo mfano wake. Rajulun akhara salata an waqtiha hatta rajulun akhara salata falam hatta kharaja an waqtiha thumma sallaha, mtu ameichelewesha swala na wakati wake bila ya sababu kisha akaiswali, huyu dhambi yake kubwa sana. Si maana hakuswali, hakunena mtu hakuswali, ameswali lakini ameiswali nje wakati bila ya sababu. Ikiwa aloswali nje ya wakati bila sababu ni dhambi kali, je, asoswali kabisa? Mtu wa pili, wa rajulun aftara nahara ramadhana amidan mutaammidan bighairi rukhsatin rakhasaha Allah, amekula mchana Ramadhani kwa kukusudia bila ya ruhusa aloruhusiwa na Mwenyezi Mungu, huyu amefanya dhambi kubwa Mtume swalla sallam. Na katika hadithi nyingine Mtume swalla sallam asema yoyote mwenye kula mtana wa Ramadhani bighairi rukhsatin lam yujzihi siyamu dahri wa insama dahra kulla, haimtoshelezi yeye kwa thawabu kulipa mwezi wa mwaka mzima, hata akafunga mwaka, thawabu huwezi kupata maadamu ulikula Ramadhani bila ya sababu, bila ruhusa kisharia, basi hata ukalipa mwaka mzima haikutoshelezi kule kulipa ile siku moja ulioiharibu bila ya sababu. Suala la tatu ameuliza ni nini faida ya kujengea makaburi? Hutegemea ardhi, pangine ni kwa sababu hajzi, kusema kwamba hapa kumezikwa mtu, sitaki kuzikwa mwingine, afukuliwe huyu kabla haija. Au ardhi ni yako, ardhi ikiwa si yako ni ya Waislamu haifai. Ardhi ikiwa ni yako si uzuri, lakini hatuwezi kumwambia ni haramu kujengea makaburi. Lengo na sababu la kujengea ni kama hayo, pengine kusipite, kusije maji ya mvua, mvua ikaja kwa wingi ikavunja ile sehemu, kwa kujulikani makaburi mbapi penye makaburi, watu wasipate kutembea juu ya makaburi. Ni haramu kulikanyaga kaburi bila kwa kukusudia, ni haramu kulikanyaga kaburi. Angalia, si haramu kumkanyaga mwanadamu hataki kuruhusu. Si haramu kukanyaga mwanadamu akikuruhusu. Lakini mtu akakwambia hebu nikanyage hapa kwenye maungo, utamkanyaga, haina neno, lakini huwezi kukanyaga kaburi. Kwani wewe mkanyaga maiti? Lakini madamu kuna maiti pale ndani, lazima uliheshimu lile kaburi. Naam. Tisona ameuliza hapa, yeye ana watoto wa kike na ana mtoto mmoja wa kiume, na katika mali alionayo ni dhahabu peke yake. Afaa ile dhahabu kuwapa hawa watoto wa kike, kujua yule mwanamume yeye hatumii dhahabu, au atakuwa amefanya makosa? Kufaa afaa, lakini uzuri ni kumwita ule mtoto wako wa kiume ukamwambia, mwanangu, wewe wajua wewe mwanamume, Na kawaida dhahabu hazitumiwi na wanaume, na mimi ningependa lao ningekuwa na kitu kingine sio kwa dhahabu nikupe wewe kama mwanamume, lakini nilo nacho alhamdulillah, hadikumullah aslih balakum, nilionazo ni hizi dhahabu. Kwa hiyo naomba kwa ridhaa yako uniruhusu niwape hawa ukhti zako, kwa sababu mimi najua waweza kuniambia nipe mimi, nitamwekea watoto wangu, nitawekea ndugu, mke wangu, sawa, lakini mimi ningependelea uniruhusu ili usafishe ile roho, ule mtoto asikuone kwamba umembagua. Lakini lao kaamua tu ukasema a hichi ni kitu cha kike, manake leo ule mtoto wako wa kiume ukitukua sidiria, ukitukua kirinda, ukitukua shuga, ukampa, ukawapa watoto wako wa kike, hatolalamika mama, mbona hujanipa? Lakini ile kwamba yaweza kuuzwa, yaweza kuwa mali, aweza kidogo akaona mama amenibagua, mama amenifanya nini. Sasa ni haki yako ukitaka kumpa yoyote, lakini uzuri upate kufanya jambo liwe antibi nafsin, yani ni kwa wote wameridhia, itakuwa bora zaidi. Kisha huyu ameulizia nini maksudia ya wahdaniyatullah, Mungu kuwa mpweke, yani ni kumpwekesha Mungu katika kila jambo, kwamba sifa za Mungu hazifanani na sifa yoyote, matendo ya Mungu hayafanani na matendo yoyote, yani kila kitu chake cha Mwenyezi Mungu hakifanani na kitu kingine chochote. Haimaanishi tukisema Mwenyezi Mungu ni mpole, upole wake wafanana na upole wako. Wewe ni mpole, waweza kusema fulani mpole, fulani ni mkarimu na Mwenyezi Mungu ni mkarimu. Sasa wamefanana? La, ukarimu wa Mwenyezi Mungu sio ukarimu wako, upole wa Mwenyezi Mungu sio upole wako, na ukali wa Mwenyezi Mungu sio ukali wako, na upaji wa Mwenyezi Mungu sio upaji wako. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu umpwekeshe, yani useme yeye ni peke yake katika kila jambo lake. Kila jambo linahusiana na Mwenyezi Mungu ni yeye peke yake, halina mfano wake. Lina mfano wa kuita, lakini halina mfano wa uhakika wa jambo. Tunaweza kusema huyu ni apenda sana kusamehe na Mwenyezi Mungu apenda sana kusamehe, lakini ni katika maelezo. Lakini je, usameheaji wa Mwenyezi Mungu ndio usameheaji wa huyu? Na ajabu, angalia wewe, Mwenyezi Mungu akimsamehe mja huzidi kumpenda. Wewe huwezi kumsamehe hata mke wako. Mke wako akikuendea kinyume, ukimsamehe haimaanishi utafurahi kwa alikukosea sasa umemsamehe. Haitokei kwa mwanadamu. Lakini Mwenyezi Mungu ajabu, hufurahi anapoona wewe umekubali umemkosea, kisha ukarudi ukamwomba msamaha, basi yeye hufurahi sana. Mwanadamu atakushukuru tu, atasema sawa, madamu umekubali mmekosea, hakuna neno, tuendelee kama kawaida. Lakini Mwenyezi Mungu la, ndo huzidi mapenzi. Swala jingine, nini tofauti baina ya ukafiri na imani? Tofauti hata katika hilo jina, imani ni kuamini, ukafiri ni kukataa. Asli ya kufr ni kukificha kitu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani tuambia kamathali ghaithin a'jaba al-kufaru nabata. Kufar ni wale wenye wakulima, ule mkulima huitwa kafiri kwa sababu huificha ile mbegu kwenye ardhi. Sasa na huyu kafiri wa itikadi amemficha Mungu na uko wazi. Mwenyezi Mungu, wa fi kulli shay'in ayatun tadullu ala annahu alwahid, kila kitu chajulisha kuwa Mungu uko. Hakuna kitu ambacho kwamba kitu kama hicho hakikujulishi kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko. Ni wewe tu hutaki kumtambua, hutaki kumkubali, hutaki kumdhihirisha ule Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ndio ukaitwa kafiri. Na kafiri si tusi wala si matango wala si tukano. Saa ingine ukamsikia wale makafiri, tutasema kafiri. Na wewe pia tuite sisi Waislamu makafiri, kwa sababu sisi kwa itikadi unaoitakidi wewe, si tutakuona kwetu ni kafiri. Wewe kwa itikadi tunaoitikadi sisi tutakuita wewe kafiri, Na sisi kwa itikadi tunaitakidi sisi kwako wewe kafiri. Kwa hiyo sisi makafiri kwenu nyinyi na nyinyi makafiri kwetu sisi. Kisha Mungu atahukumu ni nani wenye imani haswa. Lakini usikasirike mtu akikuita kafiri, hata wewe mwambie mwendani wako kafiri, na yeye pia nkafiri kwa imani yako. Suala jingine hapa aliuliza, sifa za Mwenyezi Mungu zimegawanyika kwa vigawanyo vingapi? Haya masala ya husiana na tauhidi, lakini Mwenyezi Mungu ana sifa, kila ina sifa, ila sifa ambazo za upungufu tu Mwenyezi Mungu hana. Kila sifa ya ukamilifu Mwenyezi Mungu astahiki kupewa. Ndipo pale tukasema subhana. Subhana yani huwa almunazzahu an kulli naqsin wa amma la yaliqu, ametakasika na kila upungufu na kila jambo ambalo kwamba halistahiki kwako yeye. Na utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye peke yake ndiyo afao kuambiwa twafaa kumpenda na twafaa kuamilia, kwa sababu muamala wake juu yetu sisi ndo wastahiki tumpende, kwa sababu ni alafu, apenda kusamehe, alwadud, ajipendekeza kwetu sisi, alghafur, apenda kusamehe, ashakur, yuwashukuru, yuwamshukuru anayemtii na anayemfanyia ibada, arrahmani, ni mwingi wa sikitiko, arrahimu, ni mwingi wa kurehemu, aladlu, ni mwenye kufanya uadilifu. Kwa hiyo utaona maina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni utapata yampa amani kwa yule mkimbizi alokimbia kwa Mola wake. Yule alokimbia kwa Mola wake akisikia tu haya majina atataka kurudi, asema kumbe Mwenyezi Mungu ana tabia ya ni mwadilifu namna hini, ni mpole namna hini, ni mwenye kumsikitikia mja wake namna hini, ni mwenye kumrahamu mja wake namna hini, ni mwenye kumtukulia upole, ni mwenye kumfanyia masikitiko, ni mwenye kujipendekeza, ni mwenye kusamehe, ni mwenye lazima arudi kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Suala la mwisho alouliza hapa asema, je, yafaa kwa wanandoa kuchukua kungwi awafundishe mambo ya ndani? Kama ni kumtukua akufundishe namna ya kufanya tendo la ndoa haifai, lakini ni namna gani wataka upike, mwanamke apike, atandike, mwanamke kama mwanamke, na wewe mume upate mwanamume akuelezee vipi utakuwa wakati mke wako amekasirika, vipi utazungumza naye, vipi utamjuaje mkeo leo yuko sawa au hako sawa, leo ana furaha na wewe. Hii haina tatizo, lakini ati tendo la ndoa muanze hivi, mufanye hivi, haya hayafai. Haifai kuzungumza. Mimi sifai kuzungumza na ndugu yangu wala mtoto wangu, fanya hivi, fanya hivi, haifai haya. Naam. Suala hapa uliza, nasema kwetu ikifika wakati wa sama, wakati wa magharibi na isha ni wakati mrefu sana sana. Je, aweza yeye kuswali magharibi akimaliza akaswali isha? Kwa sababu kukaa kuisubiria ule wakati ni mrefu, pengine akilala hatoweza kuinuka, wanachelewa sana. Takriban masaa mangapi baina ya magharibi na isha kwenu wakati wa sama? Masaa matatu na mpaka manne. Manake sisi tuliokuwa kwenye ikweta huku takriban ni saa 1:15 baina magharibi na isha kila siku, haitofautiani. Sasa nyinyi masaa 3 mpaka 4 na wengine sasa ambao ni ndefu ni baina ya masaa 3 mpaka 4. Sasa asema je, afaa kuswali kabla isha haijaingia? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuambia inna salata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta, swala imekuwa kwa waumini ni faradhi yenye wakati wake maalumu, haifai kuuchelewesha wala haifai kuuleta mbele. Ikifika taimu yake iswaliwe, haijafika taimu yake haifai kuswaliwa. Hufai kuiswali swala kabla ya kufika wakati wake. Lakini sasa mimi ikiwa ni kwa dharura siku maalumu sawa, lakini kufanya ni ada haifai. Iwewe kila siku utaswali kabla ya swala ya isha haifai.
Ila sijui kwa nini huchelewa kwenu kuzama mawingu ya magharibi, shafaq al-ahmar huchelewa kuzama, lakini mimi najua kama jua limezama na ule kufuatilia hii atakiwa murudie tena watu wa ilmu falaki kwenu nyinyi wenye kusomea sky anga, wawaelezee kwamba kwa nini kwenu huchelewa wakati wa magharibi kuingia, kwa sababu kawaida magharibi na isha haichelewi. Jua likizama ni kuzama tu yale mawingu mekundu ya kuonesha magharibi ilikuweko, sasa magharibi imeshaondoka. Lakini haifai kuswali mtu wakati wa isha kabla isha haijaingia, ila kwa dharura zilotajwa na sharia, au ni dharura imetokea haina budi, mechoka leo sana, lakini hatofanya, ni ada yake na ni kawaida yake. Suala la pili, huyu asema ameota ndoto, akaota huko kwenye watu wingi, akamwota na mtu amejifinika, lakini yeye ikampa kusema kwamba huyu ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atujalie tumuote na tumuone live face to face. Yeye akawa haikubali katika fikra yake, huyu si mtume, huyu ni mtume, lakini mbona amejifinika? Nikawa na mrai, tafadhali jifunue, tafadhali jifunue, tafadhali jifunue. Je, hii ndoto ni kweli? Ndoto ni kweli, si umeota hivyo? Lakini kwa nini kuwa mtume hataki kujifunua kwako wewe? Lazima kuna mambo wewe kwako bado hujayafunua kisawasawa katika sharia. Kuna mambo wayafanya ya kisirisiri, ndio na mtume akawa hataki kukufunulia uso wake. Jiangalie sana, kuna mambo gani bado wewe huyafanyi Kiislamu kisawa sawa, ndio na wewe ukawa umemwona mtume hukumuona kisawa sawa. Ima kuna sunna zake fulani zina upungufu kwako wewe, huzifanye kisawa sawa, ima wafanya kwa kuziogopa, au sio kwamba sadaka wazifanya kwa kuficha. Kuna sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam bado hujazifanya itakiwavyo. Ukifanya utakiwavyo, utakuja kumuona sura yake kwa kamili insha Allah taala. Huyo auliza, je, zakatul fitri twaweza kuwatolea waliokwenda mbele ya haki? Mtu babake ameshafariki, huwezi kumtolea zaka za fitri, kwa sababu zaka za fitri waweza kumtolea sadaka tu hivi hivi. Mtolee sadaka hii Ramadhani, lisha futari kwa ajili ya thawabu zimfikie babako, zimfikie mamako, zimfikie mumeo, zimfikie mkeo, zimfikie mtoto wako, hakuna neno. Lakini ati kwamba utatoa zaka za fitri, hana zaka za fitri, ni kazi ya bure ukiitoa hiyo. Toa sadaka hii Ramadhani imfikie wazazi wako na inshallah itamfikia. Suala la mwisho huyu auliza, ni nini tofauti baina ya Ibilisi na shetani rajim na Firauni? Ibilisi ni hoyo hoyo shetani, sema tu huyu jina lake ajulikana kwa Ibilisi, lakini ni katika familia hiyo hiyo ya mashetani, lakini yeye ndo alokuwa leader wa mashetani wote na jina lake aitwa Ibilisi. Sasa huyu Ibilisi ndo yeye hufanyisha watu matendo ya kishetani, kwa sababu yeye alikuwa ndo alosababisha makosa ya kwanza ya kibri yalopatikana mbinguni ni yeye kuwa na kibri, hataki kumsujudia Adam. Na makosa ya kwanza yalopatikana ardhini ni hasadi, alisababisha hasadi baina Habila na Kabila, kuhusudiana, kwa nini wewe utakabaliwe mimi sitakabaliwe. Ule akamwambia innama yatakabalu Allahu minal muttaqin, si mimi bwana, ni Mungu ametakabali. Akamwambia, akataka kumuua ule, akamwambia la imbasatta ilayya yadaka litaktulani ma ana basitun yadayya liyaktulak, kiwa utaniua mimi sitaki kukuua. Sasa makosa, madhambi yote mawili aliyosababisha ni yeye, kule alilifanya ni yeye la kibri, na hapa kumtia hasadi ndugu, kumuonea kijicho, kumuonea wivu ndugu yake. Kwa hiyo huyu ndiye Ibilisi, huyu ndiye shetani. Shetani ni dhuria wake yeye, dhuria wa Ibilisi, wametokamana na Ibilisi. Ama Firauni ni binadamu kama sisi, lakini alikuwa na jeuri tu.
Alikuwa na jeuri, jeuri yake ikamfikisha mpaka kuona yeye astahiki kuwa yeye ndo awe Mungu. Tena si Mungu tu, awe ana rabbukumul ala, mimi ndo Mungu wa juu, mimi ndo mpaka akaeka sunna mwendo wa kuwa la urikum illa ma ara, mimi sioni ila lile nilonalo mimi, yani hakuna fikra ila fikra yangu mimi. Udikteta, alikuwa na udikteta mkubwa sana, hata kifikra hakubali fikra ya mwingine, hata kimawazo hakubali mawazo mengine. Na huyu Firauni, Ibilisi pia alimpigia saluti akamwambia, wewe umenishinda mimi, kama Mungu aliniambia nimsujudie yeye singekataa, lakini mimi kumsujudia mwanadamu la, kwa sababu mimi naona mimi ni bora kushinda mwanadamu. Na hizi fikra za kiibilisi ziko mpaka leo. Sisi ni bora kushinda watu fulani, sisi wa Amerika ni bora kushinda Waingereza, Waingereza ni bora kushinda Waafrika. Nani aliwaambia fikra ya kiibilisi? Ana khairum minhu. Kwa nini? Khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin, mimi nimeumbwa na moto, yeye ameumbwa na mtanga. Alokuambia mtanga moto ni bora kushinda mtanga nani? Ni fikra ameibuni yeye mwenyewe. Na fikra hizi wako wingi, mimi ni mzuri kushinda yeye. Kwa nini mimi mweupe yeye mweusi? Alokuambia mweupe ni mzuri kushinda mweusi nani? Mimi ni mrefu yeye ni mfupi. Alokuambia mrefu ni mzuri kushinda mfupi nani? Mimi ni mfupi yeye ni mrefu. Mimi Mwarabu yeye ni Mwafrika. Mimi Mwafrika yeye ni Muhindi. Mimi ni Muhindi yeye ni Mchina. Hizi ni fikra za kiibilisi. Sasa Firauni ni binadamu, lakini alipita mipaka mpaka akadai kuwa yeye ana rabbukumul ala ma alimtu lakum min ilahin ghairi, mi sijui kama mna Mungu mwingine asokuwa mimi, mimi ndo Mungu peke yake. Sasa huyu Firauni amesifika kwa uhodari wa kupita mpaka katika kumkataa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama Ibilisi yeye amkubali Mwenyezi Mungu na amwamini Mwenyezi Mungu kuwa ni Mwenyezi Mungu, lakini imani yake ilikuwa ni iman suri, imani ya kipicha tu. Manake hata alipotolewa alisemaje? Fabiizzatika, na apa kwa utukufu wako. Akubali kwamba Mwenyezi Mungu ni mtukufu, lakini ule utukufu alionao Mwenyezi Mungu hafuati maamrisho yake, hakatai makatazo yake, haikuwa na maana. Lakini Ibilisi akubali, fabiizzatika, na apa kwa utukufu wako wewe Mwenyezi Mungu, lahtanikanna dhurriyatahum, nitawapoteza, nitawaharibu, nitawamaliza, nitawatoa katika nidhamu uitakayo wewe, nitawatetesha, nitawapotosha. Ndio huyu ndio anaitwa Ibilisi. Mwenyezi Mungu atuepushe na atuhifadhi na fikra za Ibilisi na fikra za shetani na fikra za kifirauni, atupe mwongozo mwema, atuhifadhi sisi na atuhifadhie vizazi vyetu na kadhalika, atuhitimishe kwa haya masiku mema, tujalie tupate Lailatul Qadri kwa hadhi iliyokuwa kubwa, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Naam.